Mtu hapa producer wetu ananiuliza Elias TZA anasema hebu muulize BILLNASS walipokeaje maneno ya mchungaji wakati anazungumzia kuhusu ujauzito wa Nandy siku ya ndoa yenu pale kanisani.
Aha.
Kilikuwa kiklipu ambacho kilitembea sana kile.
Yeah.
Tukumbushe alisemaje kwanza, kwa sisi ambao hatujajua, hatukuona.
Bwana we.
Mchungaji alikuwa anatoa, Kiislamu tunasema ni kama mawaidha Waislamu wanasema.
Mawaidha, yes.
Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Mfano, ukienda msibani, yale mahubiri yanayotolewa kwenye msiba hahubiriwi yule mtu ambaye tayari amekufa. Wanahubiriwa sisi ambao tuko kwenye msiba ili kujifunza kama kuna vitu vya kujifunza, kujiandaa na safari ijayo.
Tuloachwa.
Kwa hiyo hata mahubiri yanayokuwa kwenye ndoa hayawahusu tu wanandoa, lakini yanawahusu wale ambao bado hawajafunga ndoa, waone wanavyoweza kuingia kwenye ndoa.
Inakuja.
Hata kama kuna mistake ambayo sisi tumefanya, wasifanye. Utaratibu mzuri ni huu na huu.
Warekebishe.
Kwa hiyo mimi niliheshimu maneno ya mchungaji kwa sababu ni katika kutengeneza njia iliyo bora kwa watu wengine wanaoelekea kwenye ndoa, kwa sababu sisi tulifanya toba mpaka tukafikia kuoana. Kwa hiyo siku feel kitu kibaya, kwa sababu najua wahubiri wana haki ya kulieneza neno na kuzungumza maneno mazuri ili wale wanaowachunga ama wanaosikiliza maneno yao wapate kitu cha kujifunza. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya namna hiyo.
Jambo jema sana, jambo jema sana.
Kuna siku.